Shalom tena taifa la Bwana, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunafurahi tena kuwa pamoja nanyi siku ya leo na tunaamini ya kuwa mtabarikiwa. Leo tutajifunza somo ambayo inasema vidokezo rahisi kwa wahubiri. Kwanza acha tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu kwa hii wakati na muda tena ambao umetupatia. Acha kila mtumishi wako ambaye atasikia hii maneno Bwana, acha ipate kumjenga na kumfariji na kumuongoza tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Acha nianze na kusema ya kwamba unajua wahubiri wengi sana na watumishi wengi wana mahuduma lakini wanashindwa jiwekea nizamu ama pana mambo ambayo wanashindwa kufahamu ya kuyafanya katika huduma zao. Lakini mimi naamini ya kwamba hii somo ya siku ya leo itakupatia mwelekeo na itakuongezea tena kitu fulani kwa ajili ya huduma yako na itakuwa baraka kwa Mungu. Na kitu cha kwanza ambacho napenda kuambia we mhubiri ambao unanifuata, siku yote ama wakati yote utakapokuwa ukihubiri uko kwenye madhabahu, kitu cha kwanza cha kujua ama cha kufanya ni kubakia jinsi unakuwaka kila wakati. Unajua watumishi wengi sana wanapendaka ama wanaifanyaga sana, wakikuwa kwenye madhabahu wanabadilika, hata na misemi yao wanajiona kama ni wao ndio wa king wanatawala. Lakini acha nikwambie, kama unapenda kuwa mhubiri mzuri ambaye utampendeza Mungu na wanadamu, jitahidi sana wakati yote ambao utakuwa kwenye madhabahu ukifundisha, ubakie gisi unakuwaka. Yaani usibadilike badilike, usijiinue mbele ya watu, usitake kujionesha kama wewe ndio mtakatifu, lakini bakia kikawaida gisi unakuwaka. Maana watu wengi sana wakikuwa mbele ya wengine wanabadilika na kutaka kuonekana kama ni watu wa ajabu sana. Kitu cha pili ambacho ningetaka kuambia kinasema ya kwamba usijijali wakati yote utakapokuwa uko kwenye madhabahu. Unajua watu wengi sana ama watumishi wengi na wahubiri wengi wakikuwa kwenye madhabahu wanakuwa kama wanajijali sana kushinda kutoa message ama ujumbe vizuri ambao Mungu aliwapatia. Lakini Mungu iko na haja ya wale watu ambao muda ambao watakuwa wakihudumia taifa lake hawatajijali. Unajali kwanza wale watu ambao Mungu alitia mbele yako. Usitoe message usindo ipana gisi Mungu alikupatia, pana, lakini toa ujumbe yako sawa sawa na gisi Mungu alikupatia. Usikuwe limite juu ya vitu fulani ama juu ya mtu fulani ndani ya mkutano, lakini sema kile ambacho Mungu alikupatia. Usijijali, ongea kwa nguvu ili kila mtu apate kusikia. Na kitu cha tatu ambacho ningependa kuambia kinasema ya kwamba jifunze sana somo yako ambayo utakuwa unafundisha. Unajua hii watumishi wengi sana wanakuwa na hii shida. Unaona mtu wakati ya maandalizi anaandaa vibaya, kisha anatamani kupresente muhali moya ya yulu ama kupresenti muhali ambayo hakuandaa. Acha nikwambie, maandalizi ya kitu njo inapatiaka kitu nguvu. Maandalizi ikikuwa ya mubaya na presentation itakuwa ya mubaya. Maandiko ndio nasema mzuri ya kwamba mfalme akakamata Esteri na wanawake wote wakawapeleka miezi 12, wako na jiandaa, wako na jitayarisha kwa ajili ya siku moja. Walikuwa na nao vizuri, wanakula vizuri na wanajipaka vizuri kwa ajili ya siku moja. Yaani ni kusema maandalizi inaweza chukua muda mrefu, lakini inakuwa ya siku moja tu. Acha nikwambie wewe mtu ambaye unanifuata, wewe mtumishi ambaye unaniona hapa siku ya leo, maandalizi yako ambayo itaandaa somo yako na njo hiyo hiyo Mungu atakao kutumia ndani ili akupresente kule mbele ya watu. Jitahidi sana ile somo yako ambayo utaonesha mbele ya watu irudilie mara mingi, usisome limoya hapana, lakini soma tena urudilie tena usome tena usome tena usome, ili nikwambie kama wakati unasoma na kusoma somo yako, cha kwanza inakusaidia kuielewa vizuri, cha pili inakurahisishia kwa Mungu kukupatia ingine mafunuo na inakusaidia kupata gisi ya kuisema. Acha nikwambie kitu, kabla haujahubiri somo ama kabla haujaionesha mbele ya watu, kwanza unapasha ijihubiri mwenyewe.
Mahali ambako uko peke. Wakati utakuwa uko na presente, unakamata ile somo yako unaihubiri. Baada ya kuihubiri, utaenda ionesha mbele ya batu na utaona Mungu atajitukuza na kuonekana kiajabu. Asante sana na Mungu akubariki. Ni mtumishi wa Mungu Phaniel ambaye iko naongea. Tukutanane kwa parti ya pili, na mimi naamini kama utabarikiwa. Mungu atubariki sana. Amen.